بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee mwalimu wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'an Al-Karim, na tukijisaidiza na baadhi ya tafsiri zingine za wana wazuoni wa tafsiri ili tupate kufaidika zaidi na zaidi. Tulifikia aya ngapi tutaanza leo? Naam. Aya 10 na ngapi? 13. Jazakumullahu khaira. Nilikuwa nawaza kama ninasemaga mwenyewe tu. Kauli ya Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Na kadhalika aya 14 Allah akituwezesha, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ni hizo aya zetu mbili ambazo tutazitembelea leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Kwenye tafsiri ya aya ya 13 kwenye kitabu chetu wanatuambia, wa idha umiru bil iman kama amana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ajabu ala sabili istinkar wal istihza. Walikuwa wakiambiwa wanani? Wanafiki. Wa idha umiru bil iman, wakiambiwa jamani, ingieni kwenye uwanja wa iman, muaminini Allah, aminini malaika zake, mitume wake, siku ya mwisho, aminini pepo na moto. Kama amana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama walivyoamini maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aminini kama walivyoamini wale. Ajabu ala sabilil istinkar, wao wanajibu, wanafiki wanajibu katika njia ya kuwakemea, kukataa, wal istihza, na kuwafanyia kejeli waumini, biqaulihim, kwa neno lao wanasema, anu'minu ka imani khifafil uqul, hivi mnawaza sisi tutaamini kama imani ya wale wapungufu wa akili? Eti wanani wapungufu wa akili?
Masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo dunia inavyokwenda ndugu zangu. Asbaha alhaqu batila walbatilu ma'rufa. Leo haki ndiyo imekuwa ni batil na batili ndio inaonekana kuwa ni haki. Sikiliza hawa jamaa, eti hawawezi kuamini kama imani ya wale wapungufu wa akili. Walhaqu annahum humu sufaha, lakini uhakika ni kwamba wao ndio mapumbafu, ndio wapungufu wa akili. Walakinnahum yajhaluna dhalika, lakini wao hawajui. Hiyo ni aya yetu ya 13. Aya ya 14, wa idha iltaqaw almu'minin, na walikuwa hao wanafiki wakikutana na waaminifu, qalu, wanawaambia saddaqna bima tu'minuna bih, tunasadikisha, tunaamini yale mnayoyaamini nyinyi. Lakini hayo wanayoyaamini kwa midomo yao, lakini ndani ya nafsi zao hawaamini. Wanatangaza iman kwa midomo tu, ila ndani ya nafsi hamna chochote. Yaquluna dhalika, wanayasema hayo khaufan minal mu'minin, wanajionyesha kwamba ni waaminifu mbele ya waaminifu kwa kuwaogopa waaminifu. Kabla sijaendelea, kwa nini wanawaogopa waaminifu? Ay, mwanajua mkono juu. Yaani mkishindwa inabidi nipitishe amande hapa. Ehe.
Wasiwanyime haki za Uislamu,
Sikusikia vizuri.
wasiwanyime haki za Uislamu.
Wasiwanyime haki za Uislamu. Yaani hilo jibu lako ni kama vile kwa 10 naweza nakupa 3, sio mbaya. Ehe. Naam.
Ili wasiuliwe.
Ili wasiuliwe. Bado uko sawa sawa na kijana pale. Nataka jibu likamilike. Naam.
Naam, kwa sababu wao ni wanafiki.
Kwa sababu wao ni wanafiki. Wewe inabidi nikuteremshe mbili eh. Kwa nini wanawaogopa waaminifu? Tulivisema ndugu zangu, kwa kuwa katika mji wa Madina waaminifu ndio walikuwa na nini? Na nguvu. Waaminifu ndio walikuwa na nguvu. Ama katika mji wa Maka hapakuwa kabisa wanafiki. Kwa nini? Kwa kuwa makafiri ndio walikuwa na nguvu, hakuna haja ya kujificha. Lakini huku Madina wanajificha kwa kuwa hawana nguvu, ndio wanapatia amo na wao na nani, wanapitiwa pitiwa na zile haki za Kiislamu na wenyewe wanadowea hapo hapo. Naam, hapana. Yaquluna dhalika khawfan min almu'minin, walikuwa wanayasema hayo kwa hofu ya kuwahofu ya kuwaogopa waaminifu. Lakini wa idha nsarafu anil mu'minina ila ru'asaihim munfaridina bihim, wakitoka kwa mbele ya waaminifu wakaelekea kwa wale viongozi wao, munfaridina bihim, wakawa fasi yao wao wenyewe tu, wakawa fasi yao wao wenyewe, munfaridina, wako peke yao wao wanafiki na wale viongozi wao. Munfaridina bihim qalu, wanawaambia wale viongozi wao, muakidina thibatihim ala mutabaatihim lahum, wanawahakikishia kwamba wamethibiti, yani wako imara katika kuwafata hao makafiri, wako imara kabisa. Kisha wanawaambiaje? Inna Ma'akum, hakika sisi tuko pamoja nanyi, ala tariqatikum, katika njia yenu, njia ya imani ya ukafiri, ya ukafiri. Wanawaambia wazi wako pamoja nao, lakini wanaendelea wanatuambia wafasiri kufasiri maneno ya washirikina na ya wanafiki. Wanafiki wanasema walakinna nuwafiqul mu'minina dhahiran, tunakubaliana na waaminifu kiuinje, sio kiundani. Ndo wanafiki hao, wakina kikulacho kiko ngoni mwako, hao ndo wabaya she. Yani tunakubaliana nao kiuinje, tena sukhriyatan bihim, tunayafanya hayo sukhriya, kwa kuwacheza shere, kwa kuwadanganya, wastihzaan, na tunawafanyia istihza. Tazama wanafiki, yani imani yao wao ni kwa uinje, kiasi ambacho kama nilivyosema tangia huko mwanzo, ilikuwa nafikia mpaka Waislamu wanataka kugongana juu ya wanafiki, wanataka kugombana. Wamoja wanasema ni waaminifu, wengine wanasema a, wengine ni waaminifu, wengine a, mpaka intervention inatoka mbinguni kwa Allah, ma lakum fil munafiqina fi'atain, mkoaje kwa hao wanafiki mnakuwa kundi mbili? Yani Allah ndiye anawafanyia nusra Waislamu. Twende katika sharhe zingine. Tunaanza mwanzo, tunaenda tunachukua sehemu ndogo ndogo ya aya tunatoa tafsiri. Sehemu ya kwanza, wa idha qila lahum aminu kama amana nnas. Wanatuambia annasihuna fi hadhihi alaya amaru bil ma'ruf kama nahau anil munkar fi alayati sabiqa. Fata vizuri, wenye walikuwa na wanasihi wanafiki walikuwa ni Waislamu, maswahaba wa Mtume, wanaambia jamani, tokeni katika hiyo njia ambayo, elekeni kwenye imani. Wao wanakataa. Tunarudi kwenye aya ya 12. Allah anasema ala aya 11, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi. Mnaikumbuka tulifasiri. Wakiambiwa msifanyi ufisadi katika ardhi. Ona waaminifu kazi yenyewe walifanya, na ndiyo kazi anatakiwa kila Muislamu aifanye. Mambo mawili ni lazima kwako: al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yatazame mwa hizi aya mbili. Aya 11, Waislamu wanawaambia wanafiki, la tufsidu fil ardi, msifanyi ufisadi ardhini. Hapo wameamrisha mema au wamekataza mabaya? Wamekataza mabaya kwenye aya 11. Kwa kuwa haya mambo mawili hayaachani, kwenye aya ya 13 wakaleta la pili, wa idha qila lahum aminu kama amana nnas, na wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu, hiyo inakuwa ni kuamrisha mazuri. Haya mambo mawili ndugu zangu ni lazima kwa kila Muislamu, kila mtu kwa ngazi yake. Sio lazima mpaka sio tu tutasimama hapa msikitini, a. Lakini ukimwona mwenzako yuko anacheza mpira wakati wa swala umefika, kwani hiyo inangoja aya? Jamani, ya ayyuhalladhina amanu, acha mpira, inalazimika hiyo? Hakuna shehe, nikumwambia tu wakati wa swala umefanyaje? Umeenea, twende tukaswali. Umeamrisha mema. Unamkuta mtu yuko anacheza ludo, sio lazima utoe aya. Mashehe wanatuambia kama hii michezo sio mizuri, unakataza mabaya. Haya mambo mawili ndugu zangu, huyu umma katika sababu, miongoni mwa sababu za huyu umma kudhalilika ni kuacha amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Tumeacha hicho kitu. Ati ni kazi ya mashekhe, Sasa shekhe, jamani, atakuja mpaka nyumbani. Wewe nyumbani unashindwa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hivyo faida ambayo tunaipata hapa, waliwanasihi kuamrisha mema kama jinsi walivyowanasihi kukataza mabaya kwenye aya iliyotangulia. Kwa hivyo wanatufunza kwamba hiyo ni kazi yangu mimi na wewe, sote tujitahidi. Lakini aya inasema wa idha qila lahum aminu kama amana nnas, aminini kama walivyoamini watu. Tukisema watu, makafiri hawamo? Wamwe. Sasa hii aya itakwambia tena, wanafiki hawamo? Wamo, si watu na wenyewe. Lakini wanawazuoni wakatwambia ili neno kama amana nnas, ndio maana shekha anatupigia kelele mara kwa mara, jamani, tukae kwenye madarasa tusome, ndugu zangu Waislamu, tusome. Hakuna hela unaombwa kuikaa kutoa darasa, kuna hela unaombwa jamani. Wewe kukaa tu sikilize, ujifunze dini yako. Kama amana nnas, annasu huna, ili neno annas mwa hii aya amun urida bihi alkhusus, ni jina ambalo limekusanya, ukilisema uinje wake limekusanya watu wote, lakini undani wake kuna watu linaokusudia. Amun urida bihi alkhusus ni ujumla, lakini kuna wenyewe nakusudia wanani? Eti asante, inakusudia waaminifu. Wanaambiwa wanafiki, aminini kama wanavyoamini watu. Wakinana nao wenyewe walioamini, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akatuambia wal maqsud, makusudi ya hii nasi hapo waliotajwa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu ndugu zangu, mpaka Allah anawasifu kuambia watu wengine, ili muwe waaminifu, fananeni na wale. Mwa mnasikia wenyewe walikuwaje ndugu zangu? Walikuwa na watu wa kawaida kweli hao? Allah ndiye ana fananeni na wale. Sikiliza katika surati al-Baqara aya 137, Allah anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kwa mfano mlivyoamini nyinyi maswahaba, hao watakao wafuata nyinyi watakuwa wamefanyaje? Wameongoka. Hawa watu ndugu zangu, hawa ni mfano uliokuwa mzuri. Sasa na wewe jitizame kwenye huko, unasemaje? Ni mfano mzuri kwa wasiokuwa Waislamu? Jitizame. Au mnashindana kivazi na majina tu? Maana kuna wengine Waislamu wanashindana na makafiri kivazi, jina na ile akida yake imejificha, labda inataka kuzimika zimika hivi. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu. Unajua kitu tumekosa leo katika jamii ni buyutun mithaliya, nyumba za kupigiwa mfano, nyumba za kupigiwa mfano. Yaani hata mtu mwingine pembeni au nafasi ya kutizamia. Sasa wewe unaonaje nyumba yako ni mfano? Balil insan ala nafsihi basira. Kila mmoja hapa atatoa jibu. Itizame nyumba yako kweli ni mfano? Yaani mtu akipita atasikia ni Qur'an leo inalia au kuna mziki. Televizio yako sikia ni mawaidha au kuna sinema au mpira. Yaani utaviona tu. Yaani unakutana nyumba yako wewe na nyumba ya sio kwa Muislamu ziko draw. Sasa huyu atamtizamia nani? Allah anatuambia zama hizo, anawaambia watu mkiamini kama wale mtakuwa mmeongoka. Hii ni saini ya Allah kuthibitisha imani za hawa watu. Jifaharishe Muislamu na wewe miongoni mwa hao, wallah. Jipinde Muislamu na wewe miongoni mwa hao, ili na wewe ingalao hakuna aya itateremka, lakini hata watu majirani wao wanasema bana, ewa ule kijana anastahili kupigiwa mfano. Hata mzazi akiwa na kijana wake anamwambia bana, au anaomba kirohoroho, naomba angekuwa rafiki yake na yule. Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Haya ndugu zangu, ni matatizo haya. Sehemu ya pili katika aya, tumemaliza sehemu ya kwanza, wa idha qila lahum aminu kama amana nnas, hiyo tumemaliza. Tunaenda sehemu ya pili, jibu lao sasa la wanafiki, qalu anu'minu kama amana sufaha, yani lan nu'min, yani ili jibu ni kwamba hatuwezi kuamini. Kwa nini ndugu zangu? Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema al-istifhamu huna linnafi. Hii istifhamu hii wanaiona ite hiyo istifhamu imekuja hapo ni ya kukataa, sio kuuliza. Yani lan nu'mina, hatuwezi kuamini. Kisha ona watu, thumma innahum laisu hum iktasaru ala nafyi al-iman, hawakutosheka basi na wao kukataa kwamba hawatoamini. Wangetosheka na hilo, lakini hawakutosheka, bal wasafu almu'minina biannahum sufaha, wakafika wanawasifu na waaminifu eti kwamba ni wanani? Mapumbafu, wapungufu wa akili. Yaani hawakutosheka na kuacha kufata imani, lakini wakaongeza na mengine juu na matusi. Kwa hivyo leo ukiwa katika njia ya kheri usivunjiki moyo utapokemewa, utapoambiwa, utapopakaziwa majina kila namna. Nasikia siku hizi bwana umekuwa shekhe shekhe bwana. Yaani shekhe kuna kitu wanaisemaga, si mnajua lugha yetu tena. Wewe mwenyewe utasikia tu shekhe shekhe. Ustadhi ustadhi siku hizi. Nasikia siku hizi bwana hujambo bwana. Na afu nasikia mtu utaweza, ndo dua zetu sisi. Yatakushinda. Yaani yeye kwa kuwa alishindwa anaomba na wengine wote washinde. Usifanye hivyo shekhe. Unajua ndugu zangu, tukiwa tuko wawili, afadhali mmoja wetu katika nyumba yake au ingalao na petroli, na kurudisheni zamani, kwa kuwa we ukikosa unaweza ukamwomba jirani, au sio, akakupa hata nusu. Sasa wewe unaomba mote mkose shekhe, itakuwaje? Mtalala mgiza. Kwa hivyo wao wanawapakazia waaminifu ati ni wapungufu wa akili. Wa hakadha kama haka Allahu anil mujrimin, na ndivyo ilivyo kama alivyoeleza Allah kuhusu watu waovu. Innahum idha ra'au almu'minin, hawa watu waovu kazi yao wakiwaona waaminifu, qalu inna haula ladallun, wale wale walipotea kabisa. Unapita watu wako wanacheza ludo, umeghafilika, unapita bila kuwatolea salamu, unasikia wanakugeukia, huo ndio Uislamu, huyo ndio Uislamu. Sasa Waislamu ile kucheza ludo ndio Uislamu, ila wao wanaona wewe ndio uko makosa. Huyo sio Uislamu huyo. Acheni twende tukasali, inaleta shida. Ta mbona hujatukumbusha saa kwenda kula? Yaani watu ni wamchumia tumbo leo. Bora umkumbushe kwenda kula, usimkumbushe kwenda kusali. Chakula ambacho atakula apeleke chooni. Walikuwa watu waovu wakiwaona waaminifu wanapita. Wakati mwingine walikuwa wanamuona mtume anapita na maswahaba zake, unasikia wanasema haula muluku Rum, wale ni wafalme wa Roma wale. Eti mtume na maswahaba ni wafalme wa Roma. Sukhuriyatan wastihza. Usivunjiki moyo. Maana watu wengi leo wanaitumia hiyo njia na sheitani ndio anawatumia ili kuwavunja nguvu wale wenye kujitahidi. Wanawavunja nguvu. Yaani unapigwa vita mpaka unaamua uache. Bwana. Sura zako siku hizi naona ulizikatisha, ulishakata. Ndio wale mawaiza. Bwana alhamdulillah. Naona sisi tunakuwa shehe shehe. Wewe usivunjiki moyo. Jikaze shehe.
We jifaharishe kumwigia mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza katika surati Dhariyat aya 52, Allah anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasul illa qalu sahirun au majnun. Ndivyo ilivyokuwa hata huko mwanzo, walikuwa watu wakijiwa na mtume wanamvika moja katika sifa mbili, sahirun, ima ni mchawi, na kama si mchawi majnun, mwenda wazimu, ni mchawi. Na watu katika uwanja wa dawa kuna wakati mwingine vinatokeaga hivyo, watu wabaya. Tunakumbuka katika zama hizo zimepita, bado tungali vijana, ilikuwaga inafikia ndugu zangu, mtu unalala ndani ya nyumba, unaamka saa 8 ya usiku amekuvua nguo zote. Mimi haya yalinitokea, mtakubali hicho kitu? Saa 8 ya usiku niko milimani, pana nafasi ya baridi, nilikuwa sijazoea, nalala nimevaa majogging, sijaoa. Saa 8 ya usiku nakutana nguo zote zote zote, unasikia maana yake zote shekhe. Alafu wahuni wanaziweka tu chini pembezoni ya kitanda. Sasa mimi naamka najiuliza, nilisikia jasho nikazivua, ilikuwa aje? Yani sina jibu. Siku ya kwanza si fikra sikuenda mbali, siku ya pili wakanivua tena, ndio nikaona hapa ni wakonikoni sasa hao. Ya hapo ndugu zangu, ndio Allah alinifundisha umuhimu wa sunna, ndio maana siwezi nikaacha hata ufanyaji sunna. Ndugu zangu, kabla ya kulala, kila suna aliyoitaja Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sipandi kitandani ila niko na udhu, nimepiga rakaa zangu mbili, nimesoma ingalao Suratul Mulk Tabarak, ile ukiisoma kila siku kabla ya kulala Allah anakukinga na adhabu ya kaburini, hadithi hiyo. Basi ingalao ndio naenda kulala. Hiyo siku shekhe cha huko akaenda huko, hapa kuvuliwa mtu shekhe, nikalala. Nashtuka hivi saa 8 ya usiku hivi nguo zangu ninazo, nikasema naam naam. Ila ilikuwa inafikia ndugu zangu, plafo ya inarite kama hii, panya zinatembea zinatia shindo kama la binadamu. Ushakasikia hapa? Ilifikaga hata siku moja, wallahi plafo ya inarite ikaanguka chini. Ni panya eh? Plafo ya inarite ikaanguka chini. Niko chumbani mimi mwenyewe, vumbi chumba kizima. Naamka usiku natizama. Lakini sasa unasikia huko nje watu wanakuambia ule shehe wenu ni mrozi. Nikajua wamegonga ukuta, wao wanajua kwamba na mimi nina miti shamba kama wao. Kumbe niko na Al-Malikul Quddus, Assalamu al-Mu'minu al-Muhaiminu al-Azizu al-Jabbaru al-Mutakabbir. Jivunie huyo Muislamu. Unajua wakati mwingine ukiona utamu wa imani yako, matokeo yake binakuza imani, au sio jamani? Binapandisha imani. Yani nilikuwa nikiamka wallahi nasikia nimejaa. Basi nilikuwa nikienda kutoa hotuba ya Ijumaa sijaoa, navaa vilemba vitatu. Nilikuwa sijaoa bado kijana. Unajua ujana tena na wenyewe ni hatari. Vilemba vitatu shendo napanda kwenye mimbar. Basi nachezea msirfase shekh. Naam. Nawaambia wazee hamtaweza, hamuwezi. Alikujaga siku moja mzee akanipa kidole hivi. Tupinge. Mnayaona ya mambo? Njoo tupinge. Watu wote wananikokota kanzu sendi, nikamwambia niacheni. Nikamwambia weka hapa. Weka tena, unakubali? Nikamwambia weka, unaogopa wewe mzee, unaogopa? Tukapinga, yeye akakata hivi. Akanambia nakupa siku 3. Ila mwezi wa siku 3 kwa sio mchezo. Kwa sio mchezo kabisa. Kimtegemea Allah, Allah ni muweza ndugu zangu. Nilikuwa natembea kwa barabara, barabara naona kama vile pako mashimo. Yaani mguu ngaliki hapa naona kama vile ardhi nimeshafikiria. Najua ni hapa, kumbe ardhi iko mbali, najisikia nadundika. Wallahi ilifikiaga siku moja tumbo limeniuma, nawaza ni mtu yuko ananitafuna meno. Anatafuna utumbo tumbo. Navisikia. Nikaenda kulala chumbani, Yani plafo ya inarita ilikuwa inaacha ka interval kadogo, haigusi ukibambazi moja kwa moja, kafasi kadogo. Hamwezi mkamini, wallahi nilisikia kama vile sauti inaniambia amka, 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 mpaka nikatoka huko. Na kweli naamka hivi, tafari la kuchomwa likaangukia pale pale kwa nilikuwa nimelala. Tafari la kuchomwa nimelichukua nalipima kwenye limepita, halienei, na tumbo kwenye lilikuwa lilienda sikujua. Basi nikitoka hapo na mimi msikitini na nguruma, au sio? Ni naye Allah. Nawaambia wazee bado niko hapa hapa. Haendi mtu fasi hapa. Sio mchezo. Tumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe usivunjiki moyo. Ukiona watu wanakuambia we ni mchawi, yasikuvunje moyo, bi maana wamekutafuta, wamekukosa. Zamani wazee walikuwa wanatuambia eti kuna mtu anakuja usiku anakutana na nyumba yako ni bahari. Eti anaona bahari tu. Sijui kama kweli ali. Mtu anakuja anaona bahari tu hivi. Sio kwa dawa, kwa ajili ya Allah. Na ndio maana kuna dua, ndugu zangu Waislamu, ya wakati wa kulala, niliona matokeo yake kwa macho. Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa asnadtu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wala manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyyika alladhi arsalta. Nakupeni tafsiri ya neno limoja tu mwayo, wa asnadtu dhahri ilaika. Yani mimi nilikuwa nikienda kulala naomba hii dua, maana yake nasema hivi: Allah, mimi nalala lakini mgongo wangu na usegamiza kwako. Mwe mnasemaje? Nalala nimemwegamia nani? Mnasikia ataoga kusema. Jumwa mwegamiage. Hai. Mimi mwenzenu namwegamia sha. Sina matatizo. Njoo sasa wewe unitafute usiku uone. Subutu. Kwa hivyo usishtuki. Usishtuki kabisa. We mtegemee Allah tabaraka wa taala. Naam. Tunakwenda sehemu nyingine. Tunaendelea na hiyo sehemu wa hadha al-amru kana alayhi an-nas min qabli ila yaumina hadha. Na hilo jambo la kuwatuhumu watu wema kwamba ni wachawi, kwamba ni wenda wazimu, halikuanza leo, lilikuwa tangia huko mwanzo mpaka leo lipo mpaka wakati wetu. Man wasafa almu'minina biannahum raj'iyun, kuna watu wamejiteti aatini wasomi, wakiona watu wa dini sana wanaita ni raj'iyuna. Raj'iyuna yani ni pako neno raj'iyya, yani ni watu ambao hawataki maendeleo, yani vitu vyao vyote vinarudi rudi nyuma, hakuna terambere, hakuna maendeleo, hakuna development. Yani watu wanajua development ni kumwasi nani? Allah. Kumbe sivyo, hapawezi kuwa maendeleo katika hali ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo hali haikuanza leo, toka huko mwanzo ilikuwaga. Kwa hivyo wewe mwaminifu, wewe mwenye kujitahidi, usishtuki. Sasa walivyokataa, walivyoambiwa wa idha qila lahum aminu kama amana nnas, walipoambiwa aminini kama walivyoamini watu, wakajibu anuminu kama amana sufaha, tutaamini kama walivyoamini wale wapungufu wa akili. Sikiliza nani aliyejibu. Na hapa pana kisomo muhimu ndugu zangu. Allah anatuambia sehemu ya mwisho ya hii aya, ala, sehemu ya mwishoni mwishoni, ala istifhai, harfu tambihi hizo, ala innahum humu sufaha wa hadha difa'un 'anil mu'minin wa huwa ala shay'aini. Na Allah mwenyewe ndiye anawadefendre waaminifu, ndiye anawatetea waaminifu. Na ndiye maana utaona fasi nyingi washirikina walikuwa wakimtukana mtume ni mwenda wazimu, hajibu, ni mrozi, hajibu. Lakini Allah ndo anafanyaje? Ndo anajibu. Na hii ni sunna ndugu zangu, tujitahidi. Siku moja inasemekana, sikumbuki vizuri, kwamba alikuwa ni sahaba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ameikaa sehemu pako mtu yuko anamtukana, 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 anamtukana. Abu Bakr amekaa kimya.
Rasul sallallahu alaihi wasallam akapita. Abubakar kwa hasira akasema tu neno limoja, na weye. Rasul alikuwa amekuja kusimama hiyo kundi pale pale, mtume akafika anageuza behewa, akafika anaenda zake. Rasul akaenda. Abubakar akamfuata Rasul akamwambia, Rasulullah, nimetukanwa mimi matusi ya kila namna, ukuenda mimi kusema tu neno limoja tu na wewe unafuka unaondoka. Rasul akamwambia, wakati wote ule ulikuwa unatukanwa, Allah alikuwa aliwakilisha malaika wanajibu nafasi yako. Malaika wanajibu nafasi yako ulivyosema na wewe. Wale malaika wakaondoka, na mimi siwezi nikabaki fasi ambapo malaika wameondoka. Kwa hivyo mtu anaweza akaja akushambulia, sinyamazie tu. Ukimya ndugu zangu ni silaha nzito. Unajua mtu kumpiga, yani ukimya, mtu anatomboka na kutukana. Nakumbuka palipita masiku tuliwa kuzungumzia kisomo hapa cha at-taghaful. Mnakikumbuka hicho kisomo eh? Muhimu sana. Ambapo alikuwa Arabiyu mmoja, mtu mmoja alimtukana mbele za watu, matusi ya kilana, na yeye amekaa anajimtizamia hivi hivi mpaka ule mwenye kutukana akaona labda bwana anisikii, akamfuata akamwambia, "Erega niko nakutukana wewe." Yaani amezidiwa. Erega niko nakutukana wewe. Ule Arabia akamwambia, "Erega mimi nimekupuuza wewe." Jibu sio jibu. Murua. Yaani mtu anasema mpaka anaona kwamba labda sikusikilizwa. Tujitahidi ndugu zangu. Allah mwenyewe ndo anadefendre waaminifu. Allah ndo anatoa jibu. Ala, sikilizeni, innahum humu sufaha. Hizo ni taakidati zenye Allah anaweka. Hao wanafiki ndo wapumbavu, ndo wapungufu wa akili. Wa hadha difa'un 'anil mu'minina wa huwa ala shay'aini. Na Allah amewatetea waaminifu katika njia mbili. Njia ya kwanza, rafi'i safahi 'anil mu'minina, Allah kukataa kwamba waaminifu sio wapumbavu. Na njia ya pili, wa wasafa haulai almunafiqina bisafaha, Allah akawageuzia wale wale wanafiki kwamba wao ndo wanani, ndo mapumbavu, ndo wapungufu wa akili. Faradda Allahu dhalika alaihim, ya Rabbi, Allah akawajibu wanafiki. Wa akhbara annahum humu sufaha, akawaeleza kwamba wao ndo wapumbavu ala alhaqiqa, tena upumbavu ule wenyewe wenyewe wa uhakika. Kwa nini? Lianna haqiqata safa, kwa kuwa uhakika wa upumbavu, upumbavu wenyewe wenyewe maana yake ni jahalul insani bimasalihi nafsihi, ni mtu kutojua mambo ambayo yanaweza kumnufaisha. Huu ni upumbavu. Mtu anaishi hajui mambo yanaweza kumnufaisha. Wasa'yuhu fi ma yadurruhu, kisha unamwona mtu yenye anaweza kumfaa ameyaacha, kisha anaelekea kwenye mambo ambayo yatamdhuru. Wewe unasikia wewe ni mzima kweli? Ndio unaona mtu wapi akili yake haiko sawa. Unamwambia mvutaji wa sigareti, ewe bana, soma hapo kwenye packet pameandikwa hivi, inadhuru afya, au sio? Imeandikwa inadhuru afya. Alafu unakutana daktari ndio yuko anavuta sigara. Daktari. Imani ni vitu vingine ndugu zangu. Daktari. Mimi nilikuwa nawaza huyu ndio angekataza watu sigara, yeye ndio anakokota fake. Hey daktari. Na wewe unasikia bana, basi nitafanya aje? Niliacha vimenishinda. Hawa nafsi, matamanivu ya nafsi ndio anampeleka. Kwa hivyo huyu mtu ni mjinga kwa kuwa hajui mambo yatakayomnufaisha, hayaelekei kufanya, hafanyi mambo yatakayomnufaisha, bali anafanya mambo yatakayo mzuru. Na ndiye maana Allah tabaraka wa taala akasema walakin la ya'lamun, wao uhakika wa mambo ndo mapumbafu, ndo wajinga, lakini wao hawajui. Qur'ani ndugu zangu ina muujiza. Wallahi nilikuwa naandaa ile darsa, nimefika hii fasi mpaka mwenyewe nasikia nasimka. Tufate tafsiri ndugu zangu. Aya ya 11, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun.
Allah akasemaje? Ala innahum humul mufsidun, kisha akamaliziaje? Walakin la yashurun, la yashurun. Alafu aya 13 Allah akasema wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Yani terminaison za Qur'ani, umaliziaji wa Qur'ani, usiwazi kwamba ni maneno yamekuja kibahati nasibu. Kwanza ile neno lenyewe aliwagi kwenye mlango wa akida, ile aliwagi bahati nasibu, bahati mkosi, hakuna. Wewe kama unavijua tanielekeza bwana. Khatama Allahu al-ayata as-sabiqa biqawlihi, aya ya huko juu Allah amemalizia akasema walakin la yash'urun, lakini wao hawahisi. Na hii ash'ur mara nyingi imekuja hivyo lianna al-aya wasafat almunafiqina bil ifsadi, kwa kuwa hiyo aya imewasifu wanafiki kwamba ni mafisadi, wanafanya ufisadi. Wa kathiran, na mara nyingi ndugu zangu, al-ifsadu tudraku biadna nadhar, ukitizama kwa jicho la kutizama ufisadi utauona tu. Fasi wanachanganyika wanaume na wanawake, patakosa ufisadi. Kuna mtu anaweza kusema eti hapo atakwa hahuna, eti ndio yenyewe wavuruga au wanajiita wakizwa, wanachungania pasteri na mwanamke tena binti wako wanamuomba Bwana Yesu. Wao wawili wanafanya siku tatu wamo ndani ya nyumba, wanaomba maombi mpaka yanafika kwa mama yake ya maombi. Baada ya mwezi unaona yule binti alikuwa na mpasteri anaanza kutapika, oh, ni wiki pasteri, chunga siri. Hapo nitachunga siri aje? Ndio unasikia jamaa ngo yaguye, eti ameanguka, amejipa daraja ambayo hana. Sisi mkorani Allah kutuambia msizini, akasema wala taqrabu zina, msisogelei, msisogelei. Ndivyo Allah akatuambia. Sasa ufisadi unaonekana mapema, ndiye maana Allah akasema hawahisi hawa watu hivyo. Amma fi hadhihi alaya, ama hii aya yenye tuko tunafasiri, wa idha qila lahum aminu kama amana nnas, kwa kuwa ni mambo ya imani, na mambo ya imani ni mambo ya kiroho, au sio jamani? Mambo ya kiroho, sio kila jicho litaona. Ni watu wangapi wanaweza kaona hivi, lakini wapi? Faqad wasafahumullahu bisafa, Allah aliwasifu wanafiki kwamba ni mapumbafu. Wa huwa dha'fu ar-ra'yi wal jahlu bil umuri, Allah kawasifu wanafiki kwamba ni mapumbafu kwa kutoelewa mambo ya kiimani, kwa kuwa wana rai zao ni za karibu, dhaifu, na ni wajinga, hawajui kuachanisha mambo yenye kuwafana yenye kuwadhuru. Fakhatama biqaulihi walakin la ya'lamuna. Allah kaonyesha hapa panahitaji akili. Panahitaji nini jamani? Akili. Ndiyo maana wallahi ukiona Allah amekuongoza kwenye njia ya imani, mshukuru sana Allah. Tuna watu ndugu zangu wanatengenezea ya masimu. Jamani, kitu kidogo. Leo huku hapa nikitaka kuongea na mtu yuko Amerika tunaongea. Tena nikitaka tuonane tunafanyaje? Tunaonana she. Niletee na kale katoto kwanza nikaona nakaleta. We au jambo. Na kenyewe kananiona. Wako Amerika na mimi niko hapa. Babu yake na babu yangu akifufuka leo atasema nini? Sio Rozi. He? Mtu yuko Kongo unamuona, sema ndio. Tambia mzee bila wezekana. Ndio mitandao ya leo. Zamani tulikuwa tunaanza TV inapitaka msinga. Zinakuja mpaka msimu. Wanaweka lo antenne tu hapo, tunagawa Buterere nzima. Wewe ukiwaza connection inapanda tu. Lakini huyo mwenye katengeneza hayo, wallahi unamkuta dimanche, Jumapili, Kanisani anasujudu mbele ya sanamu limetengenezwa block sima. Sima hii sima wametengeneza wakakata macho na nini, Bikira Maria wakamfanya pale amekaa na katoto kake Bwana Yesu amekalea hivi. Mtu anapita pale lisansie iko na madoktora, unaona anapiga magoti, nitatumikisha kichwa nijaze tumbo bila kutumia mikono miwili. Hii ndio formula ya wale jamaa zetu. Wewe kwa nadhani aje? Wewe kwa nadhani aje? Ndio formula hiyo. Zokoresha umutwe nuzuzi ndata maboko abiri nkoresheje. Amemaliza mwenzako. Ndiye maana unaona wapasteri na wanani wanakwambia tunaneemeka, ni neema za Mungu. Ah, sio neema za wanakula hela za watu. Wanakula hela za watu. Sasa hapa shekhe tu akinunua kanzu mpya, kuna watu wanaanza kutizama, wanakunana. Unaona ile kanzu ya leo ya mafuta, tizameni kigega chenu Waislamu ndugu zangu. Ya Rabbi. Yaani hufurahii hata imamu wako mwenye anapitaga hapa mbele akisema wala dhalin unasema amin, haufurahii apendeze. Haya ni matatizo ndugu zangu. Kwa hivyo Allah akawaonyesha kwamba hawa mambo ya kiimani akili zao hazifanyi kazi. Ndiyo maana utamkuta mtu anaenda kumwezi. Nilifuata wakati mmoja fize ya Wahindi wanaenda kumwezi, na miongoni mwao palikuwa mwanadada mmoja. Walipotoka kumwezi, cha kwanza alichofanya kwenda kushukuru Mungu wake imbwa. Eti amempeleka salama akamrudisha salama. Imbwa. Yaani breki ya kwanza anaenda kushukuru imbwa. Tona kama sijalifanya jimbo yenyewe namtizama anambia akili zako hazina akili. Imbwa. Sasa Wakristo anaweza akasema kanisani maneno yenyewe unamtizama mtu unashindwa kuelewa. Ni msomi amenisimamisha mimi mtu jamaa mmoja universitaire. Unajua Wakongomano wanavaga makofia kofia wale university. Wana kofia zao na maushanga ushanga vitu ya tisha toto hivi. Wakamwambia ningaliki wewe zama hizo ningaliki nafanya na ubiri Biblia. Akanikuta nyumbani. Alafu anazungumza kama fier. Unajua problem wewe Islam hamkusoma. Namsikiliza tu. Eti ule utatu mtakatifu unawavuruga. Hamkusoma. Akaambia tu haukusoma kwa masomo basi ile elimu ya chini, une personne a combien de parties? Elimu ya chini, la tête, les troncs et les membres. Mais c'est une personne. Dalili ya akili hiyo. Mtu mmoja ana sehemu tatu, lakini ni mtu mmoja. Ndio vile vile Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nikaona mjinga huyu. Nikamwambia hapo hapo mzee, hapo hapo. Na ulizo mbili tu. Ulizo la kwanza, hao watatu wanachangia roho moja au kuna roho tatu? Ulizo la pili, tukikata kichwa, le tronc et les membres vitabaki vizima? Maulizo mangapi? Mawili. Nimefunga nani? Namtizama jamaa hivi mpaka unaona macho, unamuonea huruma. Anaangaza gaza macho kama mwangaji. Unaona? Wako na roho ngapi? Wako na roho, anaokopa juu kila kwenye atakimbilia nitanyonga. Akisema ana roho moja bi maana ni mtu umoja. Akisoma ni roho tatu bi maana ni wangapi? Watatu. Chagua. Chagua mzee, subutu. Naona mzee anaikaa chini. Sasa wewe unasemaje? Nikamwambia kusema kama sema kwanza kubali nimeshindwa, alafu nikusaidie. Na makofia kofia ni university. Nikamwambia mwe ndo aya Allah anawaambia walakin la ya'lamuna. Hawajui. Hawajui kitu. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ni Qur'ani, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia tuyafate haya maneno ndugu zangu. Wakatuambia wafasiri, fa alaina an nuamila an-nas bidhahirihim. Na hii aya inatupa faida kwamba tuwahukumu watu uinje wao. Tunaona wana wanafiki waliishi pamoja na nani? Na Mtume Sheikh. Wala kuwafukuza wapi? Msikitini. Wala kuwachinja. Mnakumbuka sababu tulisemaga, alisemaje? Nachelea nikiwaua watu wa nje watasema Muhammad ameanza kuwa maswahaba zake. Akawa na wahukumu uinje. Fuata maneno vizuri.
Hatta anna rasula sallallahu alaihi wasallam qala, mpaka rasula alisema katika hadithi nzito, ndugu zangu, ya ayuha nas, wakata kesi, sikilizeni hapa vizuri, na wenye kupeleka mashtaka huko, kuna mtu anajivunia migani ya Kirundi, shekhe haumshindi, yani atageuza kesi kichwa kiwe chini, chini pawe juu, mpaka jiji anasema nivyo, anakubali. Kuna watu lakini msikilize Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Ya ayuha nas, enyi watu, innakum takhtasimuna ilayya, ufikia mkaleta kwangu mashtaka. Mtume anasema hivi, hufikia mkaleta kwangu mashtaka. Walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd, na yawezekana baadhi yenu wakawa na ufasaha wa kujenga hoja kushinda wengine. Si anakuwaga hayo? Hasa kama vile sisi tukaenda kusamba wanatuoneaga sana eh? Wanajua kwamba eti tunaogopaga kule nani kuparke kwa mswahili umubwiye gusa kuri parke eti anaogopa, naogopa vitu gani? Simama mzee. Sasa Rasuli anawaambia kuna baadhi miongoni mwenu wana ufasaha wa kujenga hoja zaidi kushinda wengine. Fa aqdi lahu binahwin mimma asma, na mimi ninamhukumu kama nilivyosikia. Sawa jamani, jinsi alivyosikia ndo anafanyaje? Ndo anahukumu sallallahu alaihi wasallam. Akaitoa tahadhari sasa, faman qadaitu lahu min akhihi shay'a, yule ambaye mimi nitamhukumu nikachukua haki ya ndugu yake nikaimpa yeye na sio yake, au min haqi akhihi, au nikachukua haki ya ndugu yake nikampa yeye, fa innama aqtati'u lahu qit'atan minan nar. Rasul anasema usiwazi kwamba nimekupa sheria, nimekukatia kipande cha moto wa jahannam ndio nimekupa wewe, peleka. Katika riwaya nyingine, au qal jamratan minan nar, nimekuzolea makaa ya moto wa jahannam ndio nimekupa. Kisha Mtume akamalizia maneno mawili mazito, faliyastaqilla au liyastakthir, yani kadiri unavyopokonya haki, ukichukua haki ndogo basi utapeleka sehemu ndogo ya moto, na ukichukua haki kubwa utapeleka sehemu kubwa. Kwa hivyo tuhukumiane wapi? Uinje, sio achana naye yule mnafiki. Achana kuza. Wewe umejuaje? Wao muoni? Wao muoni aje? Alafu watu kishamfuata hapo na maulizo anakuwa mkali eh? Kwani shehe wao vione? Nisaidie sana mimi nivione. Wewe tizama tu. Ona hana hoja. Usiruki Muislamu. Tunamalizia aya ya mwisho katika dakika zetu zenye kubaki. Wa idha qila wa idha laqaw alladhina amanu, wakikutana na waaminifu. Ibn Kathir anatuambia hapa hii aya ya ngapi hiyo? Wa idha laqu alladhina amanu, aya 14, wakikutana na waaminifu. Sikiliza wanafiki. Wa idha laqiya haulai almunafiquna almu'minin, walikuwa wanafiki kawaida yao wakikutana na waaminifu, qalu amanna, wanasema neno limoja tu, tumeamini. Ay adhharu lahum al-imana wal-muwalat wal-mudha'afa ghururan minhum lilmu'minin wa nifaqan wa musanaa wa taqiya. Sikiliza Ibn Kathir anakuambia, walikuwa wakikutana na waaminifu wanawaambia tumeamini, wanawadhihirishia imani na mapenzi yote hayo katika uongo wa kuwadanganya, eti wanawadanganya waaminifu na kuwafanyia unafiki na kujifanyisha kwamba ni waaminifu na kuwa na takia. Takia ndo silaha wanatumia mashia. Yaani mtu kuna kitu unakipinga, lakini unafika mbele ya mtu unamwambia mimi nakikubali. Ndio maana mashia wanakuambia tunaamini Qur'ani. Hiyo ni takia. Katika imani yao hawaikubali Qur'ani. Lakini akiwa kwa mbele ya wasuni, tuna Qur'ani ni hii tu. Hiyo ni takia. Anakupa sura nyingine kabisa.
Na hao walikuwa wanawafanya wanafiki liyushrikuhum fi ma asabu min khairin wa maghnam, ili Waislamu wakipata faida yoyote, mali yoyote ile, na wenyewe wanafiki wawemo. Tena wenyewe ndio walikuwa mbele. Mtume akianza kugawa wenyewe ndio wanasununuka. Yaani mpaka mtume anamuona Benjo. Chukua ngamia 50. Anaambia na wewe sogea. Mwenzako nishapata. Anajiona kwamba yeye ana akili nyingi maskini. Hayo waliyafanya kwa uaminifu. Lakini wa idha khalau ila shayatinihim, wakikengeuka sasa kurudi kwa mashaitani yao. As-Sidi amesema rahimahullah an Abi Malik, ili neno khalau bimaana madau, wakienda. Wa shayatinihim yani sadatuhum wa kubarauhum wa ruasauhum min ahbari alyahud wa ruasau almushrikina walmunafiqin, yani wanakwenda kwa viongozi wao na wakubwa zao na maraisi wao wa Kiyahudi na viongozi wa kishirikina na wanafiki. Wakifika mbele ya hao ndio wanawaambia hakika sisi tuko pamoja na nyinyi. Wa idha khalau ila shayatinihim watakunu shayatin min al-insi wal jinni. Na mashaitani ndugu zangu nao katika makundi, kuna mashaitani katika watu na mashaitani katika majini. Mbaya ni nani zaidi? Mashehe wametofautiana, eh? Yaani hata mote majibu nasema polepole kuonesha kwamba yani hauna uhakika. Wabaya zaidi ni mashaitani wa kibinadamu. Jua hata useme a'udhu billahi minash shaitani rajim hatoki. Lakini sheitani wa kijini ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim yatakhannas, anarudi nyuma, anarekelee. Ila binadamu Sheikh sema a'udhu billahi ngapi, mko wote, hakuachi Sheikh. Na ndio maana Allah akasema wakadhalika katika surati Al-An'am aya 112, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins wal jin yuhi ba'duhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. Na hivyo ndivyo tulivyofanya, kila nabii tulimwekea mashaitani, walikuwa alipambana na mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, kisha wao kwa wao wanapeana maneno ya uongo, ya maneno yameyapamba. Ndio unakutana humu mjini, hata Mungu alisema. Unasikiliza hiyo aya sasa usikie. Juu ukisema tunasikiliza, ni tutatafuta ndani ya musafu. Hata Mungu alisema, alisemaje? Jisaidie na mimi nitakusaidia. Ni sura gani hiyo? Sura Nanhi. Hata ukwambia ni sura Nanhi hiyo hiyo tu. Wa qawluhu ta'ala hikayatan anhum, na Allah anatuambia kueleza habari za hao wanafiki. Walikuwa wanasemaje wakifika mbele? Sikiliza tofauti ya maneno yao. Kwa waaminifu qalu amanna, wanasema tumeamini, lakini mbele ya mashaitani wao wanasema inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sikiliza maneno gisu anakazia, hakika sisi tuko pamoja nanyi. Kama mnaona tunakwenda kule tunawadanganya tuwe waaminifu. Kwa nini walitoa ili jibu? Kwa kuwa ilikuwa inafikia wanafiki, wanawatizama wale jamaa wanasema bwana, kaifa tad'una annakum ma'ana ma annakum tuwafiquna bilmu'minin, aje mtadai kwamba mko pamoja nasi hali ya kuwa tuwafiquna almu'minin, mnakubaliana mambo yote waaminifu fi aqidatihim, mnakubali akida zao, watusharikunahum fi madhahiri dinihim, na mambo ya dhahiri mnasali pamoja, afu mnasema tuko pamoja na sisi. Ndo wakatumia lugha nzito ya kuwatoa shaka wanafiki wenzao na viongozi wao, inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sisi tuko pamoja nanyi, haika si wale Waislamu tunawacheza tu shere tu. Wal istihza as-sukhriya wal istighfafu bil ghair. Na neno istihza ndugu zangu ni kumcheza mtu shere, yani unamdharau mtu, unamfanyia mambo ya utani utani usiokuwa na heshima na kutoonyesha heshima kwa mtu. Hapa ndiko tutasimamia leo.
Kwenye darasa letu la leo. Tutaendelea insha Allah wiki ingine, kwa kuwa hii wiki yenye iko mbele hatutakuwa na darsa, tutakuwa tumesafiri kuelekea kwenye kongamano Kampala, Uganda. Pana kongamano linakusanya nchi yetu ya Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania na Congo Demokratike na Sudani, na huyu mwaka wajumbe kutoka Zambia watafika. Kwa hivyo kwa Burundi mpaka sasa tungaliki na majina matatu, tunasubiria na wengine ambao tayari tuko tunajipanga panga ili kushiriki huko. Kwa hivyo wiki kesho hatutakuwa na darsa, itakuwa tungaliki huko insha Allahu taala. Tukirudi wiki nyingine tutaendelea na darsa letu bimashiatillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo tunataraji dua zenu insha Allahu taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.